Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Negative gang, negative way. No corona, no everything. Negative gang. Negative gang way. Negative gang gang. Ukifika lazima upimwe.
Baada ya kukaa nchini Nigeria kwa takribani wiki mbili, star wa muziki kutoka record label ya Konde Music Worldwide Harmonize ametua nchini Tanzania. Harmonize amerudi nyumbani akiwa na timu yake nzima ya Konde Gang ambayo alikuwa nayo kule nchini Nigeria kwa ajili ya kuandaa albamu yake inayokwenda kwa jina la The High School. Harmonize ameshare nasi video kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwenye Insta story yake akiwa uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3 pale akiwa na timu yake wanarudi kutokea nchini Nigeria ambapo alikuwa kule kwa ajili ya kukamilisha albamu yake ya The High School. Harmonize kupitia video hiyo anaonekana akionyesha matokeo yake ya vipimo vya COVID-19 ambavyo vilikuwa vinasema kwamba yuko poa, yani negative corona, hana corona, lakini pia akisisitiza kwamba usipime wewe ni nani, lazima upimwe. Kama ambavyo unafahamu, ukiwa umetoka Tanzania, ukiwa unarudi pia lazima uchekiwe swala zima la corona, kujua kwamba afya yako iko vipi, kwa sababu wasanii bana, au ukitoka kwenda kwenye mataifa mengine mambo yanakuwa mengi sana. Kama Harmonize ameenda huko, amezunguka hapa na pale, amekutana na watu wengi, so lazima afanywe check up. Ujumbe huu wa Harmonize unaonekana kama vile ni dongo kwa Dogo Janja ambaye juzi kati aligomea pale kulipa pesa kwa ajili ya kufanya vipimo vipya kwa ajili ya COVID-19. So watu pia wametafsiri kama vile ni dongo ambalo Harmonize amelipiga kwa Dogo Janja kwamba usipimwe wewe ni nani. Ukirudi hapa lazima tukupime, ujue afya yako, umekuja nao au hujaja nao, mwisho wa siku ukae quarantine, ukipona basi uweze kuwa sawa, au sio? Hii ni E-Trending ya Rick Media. Kama ulikuwa umemiss Harmonize amerudi na IBRAAH, amerudi na Country Boy, ambapo walipata nafasi na wasaha wa kukutana na wasanii mbalimbali kama Davido, Skills na wengine kibao, na Iramale pia alikuwa pale, walikutana Nigeria na mengi yamefanyika huko ya kimuziki. Sisi cha kufanya ni kusubiri tu kazi mpya kutoka kwao. Naitwa Ricky Kisalala Sani, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.